Majina naitwa Erasto Kevin Ruoga, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kanisa hili la Mtakatifu Barnaba Kange. Kifupi ni kwamba kanisa hili limezaliwa na kanisa mama la kutoka Majani Mapana, kanisa la Mtakatifu Yohana Krisostomo. Basi wale ambao tuna Waanglikana ambao walihamia huko tukakaa kwa pamoja, tukaona ni vema, kwa sababu kiwanja kilikuwepo, ni vema tufanyeje, tujenge kanisa letu dogo ambalo naona liko pale, na ile jengo na ile kanisa dogo lile tulilijenga wao sisi wenyewe kwa nguvu ya sisi wenyewe, tukawa tunachimba msingi. Baada ya kuchimba msingi tukaamua kuchangia na fedha ya matofali tukajenga mpaka tukaezeka. Lakini baada hapo, lakini tukawa natazama mtazamo wa mbali zaidi kwamba tukaona kwamba eneo la Kange ni eneo endelevu na linaendelea kujengwa na linaendelea kujengwa. Sasa tukaona ni bora zaidi, na tukaona kwamba tutakuwa tunapata shida pale tunakuwa watu wanazidi kujaa na wanakuwa ni wengi. Tukaona ni vema tuanze kutafuta ramani ya kujenga hili kanisa. Kabla ya 2002 tulianza kutafuta ramani, tukaangalia kwamba uwezo wa kujenga kanisa la ukubwa wa namna gani. Tukaangalia kanisa la Kange, kanisa la Anglikana Kange ni kanisa ni eneo kubwa sana. Wakati baba askofu alikuwa ni Askofu Baji. Lakini baada alipokuja baba askofu huyu Mndolwa ndio akawa ameanzisha na makanisa mengine ya pembeni, kwa kuona kwamba hapa tunajaa sana, lakini maeneo yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo likaamua kuanzisha kanisa lingine la Mtakatifu Luka. Lakini tulipoendelea kubaki hapa tukasema hapana, kwamba ile ramani tushatengeneza ramani, lazima tuendelee kujenga vile vile. Tuendelee kujenga. Kwa hiyo tumeenda kujenga, na sehemu kubwa ya ujenzi hapa ni kwamba ni nguvu ya waumini wenyewe. Wanajitoa wao wenyewe waumini, lakini tulikuwa na strategy kwamba tunakuwa na harambee ya ndani. Tunaweza kumchagua muumini mmoja kwamba yeye kwa ndio mgeni rasmi wa siku hiyo. Akiwa mgeni rasmi inabidi ajaribu kutafuta mikakati, anaweza yeye kianzio chake ndio kuanzia labda milioni 1 na kuendelea. Halafu na wengine ndio wanakuja wanafanyaje, wanamuunga mkono. Fedha inayopatikana tunafanya jambo fulani. Kwa hiyo tumeenda nayo mpaka unaona kwamba tumefikia kwenye ujenzi huu. Na ujenzi mpaka sasa hapo ndipo jengo lilipofika hapa. Ni nguvu ya, kama nisema kwamba ni nguvu ya waumini wenyewe na watu wengine binafsi kuamua kujitolea vitu vyao. Kuna wengine wanaweza kama mfano baadhi ya madirisha mtu kajitolea madirisha 10 yeye mwenyewe kwa wakati mmoja akajenga akatengeneza madirisha yeye mwenyewe kwa wakati mmoja, na yamegharimu kama ya madirisha ya kila dirisha alikuwa na gharimu shilingi 160,000. Kwa hiyo maana kwamba kwa huyu mtu mmoja ambaye ataisha madirisha 10 ni shilingi 1,100,000. Hiyo ni kwamba yeye aliamua kujitoa kama familia. Lakini jambo lingine ambalo la kazi kwa inafanyika hapa, masuala ya matofali, tulikuwa tunasema kwamba matofali tunataka tuchukue sehemu moja tu ili kutoka ule ubora wa matofali. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anasema bwana, mimi nataka kuleta matofali. Analeta mwenyewe matofali hapa, ameshanunua, tunaanza kuendelea moja kujenga. Kwa hiyo sehemu nyingine watu wengi wamejitoa wenyewe, lakini sehemu kidogo nyingine ndio ilikuwa inatoka kanisani. Na mpaka sasa hivi hapa kanisa limeshafika gharama ya shilingi kama milioni 220 mpaka tulipofika hapa sasa. Lakini lengo letu sisi kanisa hili tupate kama milioni 200. Sasa milioni 200 tutazipata wapi? Bado ndio tunaendelea nazo. Lakini tunategemea kwamba wafadhili siku hizi hamna. Wafadhili ni wenyewe. Wafadhili wetu sisi ni Injili. Tukipigwa Injili kisawasawa na watu mioyo yao ikafunguka, na maana kwamba fedha hizo zitapatikana mfano zaidi. Na hili kanisa kule nyuma kuna ofisi zaidi ya 8. Kuna idara zote na kuna ofisi nyingine ya askofu. Tunataka askofu akitoka kija anaweza katulia hapo akafanya shughuli zake na nini. Kwa ndio mgawanyo wa namna hiyo. Kumalizika kwa jengo hili kwanza kutawasaidia waumini waabudu kwa utulivu usiokuwa na bughudha yoyote. Maana kwa mfano sasa hivi tunapata shida wakati fulani kunakuwa na upepo mwingi, kwa hiyo tunashindwa kuabudu. Wakati fulani mvua inaweza kanyesha kaingia moja kwa moja kule ndani na nini. Na isitoshe tutakuwa na uhuru zaidi kuliko kule tunakuwa tunaabudu zamani. Sasa hivi ni nyakati nyingine hizi. Wengi hawana sehemu za kuabudia. Tunapojua kwamba sehemu ya kuabudia ni sehemu yenye amani, ni sehemu hapa kukitokea tatizo lolote, hata kitokea kama vita, watu kikimbilia sehemu ya kanisa, kunakuwa kuna amani zaidi kuliko kwenye nyumba ambazo zile za kawaida. Ninachofahamu kwamba hata wale wanao nchi ambazo hazina amani, wakiwa na kanisa zuri na mahali pazuri pa kuabudia, ndio mahali pa kukimbilia. Mimi nafikiri kwamba waumini kwamba wajitahidi kuwa na moyo wa kuchangia kujenga, kwa wanajenga ufalme wa wanajenga nyumba ya Mungu ya kuabudia, ili Mungu atukuzwe, ili Mungu ainuliwe, Mungu asifiwe. Hakuna kitu kingine ambacho cha zaidi hapo. Kwamba kila mmoja ajue kwamba najenga hiki kitu, nimshukuru Mungu kwa ajili ameniweza kunifanikisha na mimi nimejenga huko Kange, na mimi nimjengee Mungu nyumba.
Kwanza kwa kuanzia nawapongeza kwa sababu mimi na kanisa la Anglikana hapa Kange la St. Barnaba wanapambana kweli kweli, mpaka tuko hapa tulifikia panaonekana kuwa ni pazuri, lakini nawapa kidogo ushauri kwamba tujikusuru zaidi, Ili tufanye tuweze kufanya vizuri zaidi.
Imekuwa ni nzuri kwa sababu hata wale Wakristo ambao zamani walikuwa wafiki kanisani wanafika sasa hivi kanisani na kwenye zile jumuiya, na hii kweli imesababisha mapato ya halmashauri au mapato ya kanisa kuongezeka, na hii kuongezeka kwa mapato hayo basi vile vile ni faida kwa kanisa kwa sababu yanasaidia katika ujenzi wa hili kanisa letu.